Yo, it's me Bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC Tizima na kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Lakini pia mimi ni yule yule ripota wako ambaye nakuletea trending zote zinazoendelea mitandaoni, Bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Jambo la msingi usahau kunipa followers yako, maana ukinipa followers yako itakuwa imekaa perfect sana. Sasa msanii ambaye anafanyiwa interview nyingi sana na amekuwa akitrend sasa hivi mitandaoni ni msanii ABDUKIBA. Nikimwongelea ABDUKIBA nadhani mtakuwa mnamjua na mnamuelewa kabisa, mdogo wake ALIKIBA, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava, anaimba kama anavyoimba kaka yake, lakini utofauti wao upo kidogo. ALIKIBA ni famous zaidi ya ABDUKIBA. Lakini sasa jambo kubwa ambalo amekuwa akihojiwa ni swala zima la ukaribu wake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Je, inakuwaje kwa upande wa kaka yake? Kaka yake hamuoni labda maybe kama snitch au anafanya issue au kufanya mambo kuwa magumu, kwa sababu we know that moja kati ya watu ambao hawapatani katika tasnia hii ya muziki ni Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA. Yani kwamba za ndani zinasema kwamba kuiva ni ngumu sana, kwa sababu always inajulikana kwamba mafahari wawili hawakai kwenye zizi moja, na wakikaa basi watakuwa wanatunishiana misuli kila kukicha. We know that mziki wetu umebebwa sana na watu hao wawili. That's why kuna wapo wengine ambao wanakuja kama kina Harmonize, kina Rayvanny, kina nani, lakini hao ndio ambao wameubeba kabisa mziki wetu wa Bongo Flava. Lakini sasa jambo ambalo lililoshtukiza ni kwamba ABDUKIBA alisema kwamba kwa upande wangu mimi ni Diamond Platnumz ni mshikaji wangu na zinaiva, na hata siku ile ambayo nilirekodiwa, sijui nilipigwa picha na ikatrend mitandaoni, ilikuwa just like kama ni bahati mbaya tu, haikuwa yani husika kwamba mimi nili plan kwenda pale, lakini nilivyoenda Diamond Platnumz ni mwanangu, tunaongea, we contact, so nilivyoenda ilikuwa ni kitu cha kawaida tu, ni normal, na akanipokea na ikawa iko fresh. Kwa upande wangu mimi mi sina bifu yoyote, sina ubaya wowote na Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande wa kakaangu kuhusu mimi kuwa ukaribu na Diamond Platnumz, yeye hata haimuaffect kitu chochote, yeye yuko fresh na yupo cool kabisa. Lakini pia mara moja alishawahi kuhojiwa pia, ukiachana na hiyo, alishawahi kuhojiwa na moja ya chombo cha habari, alisema kwamba kama wanaongea basi mimi sijui, kwa sababu sijawahi kumgumia ALIKIBA akiwa anaongea na Diamond Platnumz au akiwa na plans zozote za kuweza kutoa ngoma ya pamoja. Lakini kama hawaongei ndo vizuri, kwa sababu it is a business, wanatengeneza mziki wao, tutazidi sisi kula. Aliongea maneno kama hayo. So sometimes beef linaweza likawa ni zuri kwa upande wa kibiashara, inaweza kufanya kuweza kuingiza pesa ndefu na mziki kusikilizwa kwa ukubwa zaidi. Na huyo ni ABDUKIBA mdogo wake ALIKIBA ndo aliweza kuongea maneno kama hayo. So unaweza ukaona kwamba always katika maisha ni kwamba beef ambalo ameliweka kakako sio lazima uwe nalo wewe. Ndio mfano mzuri ambao anatupa ABDUKIBA ni kwamba kaka yake na Diamond Platnumz wana bifu na wanazinguana hivi na hivi, lakini kwa upande wake yeye yuko fair, yuko cool na wote wawili. So kama wanaongea kama hawaongei, yeye kwa upande wake yeye haimuhusu kabisa. Yeye anachohusu ni kwamba wote ana mahusiano nao mazuri. Na akaulizwa vipi kwa ukaribu wenu wewe pamoja na Diamond Platnumz, vipi huenda ikawa ikatokea kolabo yoyote baina yenu ya mziki? Akasema kwamba ukaribu wetu mimi na Diamond Platnumz, kama ikitokea ipo ngoma ambayo nahisi Diamond Platnumz anaweza kufit kwenye hii ngoma, basi mtapata kolabo, lakini la sivyo kama itakuwa haipo, kutakuwa haina haja ya kutengeneza kolabo. Hayo ndio alikuwa maneno yake na aliamua kufunguka kwa design hiyo. So kama ikitokea hata Diamond Platnumz mwenyewe kama atamhitaji ABDUKIBA kwenye kolabo, tutasikia kolabo baina ya ABDUKIBA pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wako katika ngoma moja. Lakini pia jambo la msingi na la kukazia ni kwamba ugomvi wa ALIKIBA haumuhusu chochote ABDUKIBA. So that's why unamwona ABDUKIBA yuko na mawasiliano mazuri kwa wote wawili. Mmoja ALIKIBA ambaye ni kaka yake, lazima awe na mahusiano naye mazuri, lakini pia Diamond Platnumz ni brother mshikaji, tunaweza tukasema hivyo, ni mtu ambaye yupo naye katika tasnia moja, lakini pia mtu ambaye amemzidi mafanikio. So kwa upande fulani lazima awe na mahusiano mazuri ya pande zote mbili. So kwa hao mafahari wawili kama wapo na bifu lao, Kaamua kuwaachia bifu lao kama lilivyo. Yeye alichokifata ni kuwa na uhusiano mzuri kwa wote wawili, kwa sababu we don't know the future, hatujui nani ambaye atakaenda kukusaidia zaidi, japokuwa ndugu ana uwezo wa kukusaidia, lakini pia hata mtu ambaye uliompa thamani anaweza pia akakusaidia. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.